Ili kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Cha kufanya ni kimoja tu, ili usipitwe na stori ambazo tunakuwa tunakuandalia. Jiunge nasi, subscribe, lakini pia turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu punde tu ambapo tunakuwa tunakusogezea. Hii stori ya ndoa ya Paula kuolewa na Mnigeria ambaye anaitwa Ally imezidi kuibua mambo mazito sana. Sasa rasmi imejulikana kwamba ni kiki, hakuna ndoa ambayo imefungwa, bali ni tangazo la movie au series ambayo director atakuwa ni Lamata ambaye ndiye director wa series ya Jua Kali. Na hii series ambayo inatoka siku za hivi karibuni ni kwamba Paula mtoto wa Kajala pamoja na P Funk Majani anaingia rasmi kwenye Bongo Movie na atakuwa ni main character katika hiyo movie ambayo wanataka kuitoa siku za hivi karibuni. Kwa hiyo ku create tension kubwa ya watu wakaamua kutengeneza kiki ya ndoa. Mwanadada Mange Kimambi amemjia juu mama mzazi wa Paula, tukimzungumzia Kajala wa Masanja, na kudai ya kwamba hiki ambacho anakifanya sio jambo zuri, ni kiki za kizamani sana. Kwa nini tu wasingeamua ili jambo liende kama kawaida, basi mtoto tu angeingia kwenye tasnia ya Bongo Movie kama kawaida, watu maybe wangempokea kutokana na uwezo ambao atauonyesha, lakini sio kwa kucreate drama before mtoto hajaingia rasmi kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Mange Kimambi kupitia application yake ya Mange Kimambi app ameweza kuwajuza Watanzania na kuwaelezea ukweli kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusu ndoa ya Paula pamoja na huyu jamaa ambaye inadaiwa kuwa ni Mnigeria. Sasa drama ni kama tayari zishaanza kuisha, watu wanaamini hiki ambacho kinazungumzwa sasa kwamba hakuna ndoa yoyote ambayo imefungwa hapo. Mange Kimambi alichokifanya, ameweza kuposti picha ya ndoa ambayo imetrendi, pia zimetrendi nyingi sana mitandaoni, ndoa ya Paula, na kuandika kuhusu Paula kuolewa. Jamani, hii ni kiki, ni hivi Paula officially amejoin Bongo Movies. Kuna tamthilia mpya ya Lamata inakuja ambayo wanashuti as we speak, kwamba kuna series mpya ambayo Lamata anaidirect, ambaye ni director pia wa Jua Kali, kwamba hivi ambavyo tunashuhudia hizi drama zinaendelea ni kwamba wapo wanaendelea kushuti hiyo series. Hapa anasema Paulina is one of the main characters wa hiyo tamthilia, kwamba Paula ni moja kati ya wahusika wakuu kwenye hiyo tamthilia, so ndo wanambusti kwa ajili ya launch ya hiyo tamthilia mpya. Otherwise hakuna harusi, hakuna bwana harusi wala nini. Hii ni pure 100% kiki, na kwa sasa Lamata ndiyo meneja wa Paula. Hiki ndicho alichokiandika Mange Kimambi kupitia application yake ya Mange Kimambi app kwamba hakuna ndoa. Na nimejaribu kupitia baadhi ya comment za watu ambao wamecomment hapa kwenye hii post ya Mange Kimambi. Huyo wa kwanza anasema Kajala kiukweli akili zake ni mgando, anazidi kumharibia binti yake jamani. Huyu mwingine anasema huyu hawezi kuigiza, ila Bongo ukiwa na umaarufu ushuzi unaingizwa kwenye tamthilia. Huyu mwingine anasema halafu Juma Lokole naye anajifanya harusi imefanyika, mwanaume mzima hovyo. Huyu mwingine anasema Kajala anampitisha mwanaye kule kule alikopita yeye, halafu kibaya zaidi anampitisha bila marking scheme, yani afanyi masahihisho yoyote, liwalo na liwe. Alipopita yeye akateleza, anataka na mwanaye apite hapo hapo. Alipoanguka yeye anataka na mwanaye aangukie hapo hapo. Nyie koseeni vyote ila mpate akili. Nobody is perfect, lakini tunajifunza kila siku kutokana na makosa yetu wenyewe. Mwenzetu huyu vipi? Kisa wewe hukujiendeleza kielimu na mwanao the same. Wewe ulianza kudanga ukiwa mdogo na mwanao hivyo hivyo, sijui Bongo Movie na mwanao hivyo hivyo, naye unamuingiza akapotelee kwenye Bongo Movie. So maoni ni mengi sana kwa Mange Kimambi na story ipo hivyo kwamba ni kiki, hakuna ambacho kinaendelea, ni just kulaunch hiyo tamthilia ambayo wapo wanashoot, na Lamata ambaye ni director wa Jua Kali ana direct pia hii series, na kwa sasa ndiyo meneja Wa Paula. So story ni nyingi sana. Hiki ndicho alichokiposti Mange Kimambi kwamba hakuna ndoa. Una nafasi ya kutochea mwani yako, lakini kwa story nyingi ambazo zitazidi kuongezeka kuhusiana na ndoa hii ya Paula, basi tutakujuza hapa. Cha kufanya ni kimoja tu, kaa karibu nasi, subscribe ili usipitwe na stori zetu.